I'm so attached to the hustle. Jaribu leta zogo nikufanyie venye Redsan alifanya Sapi.
Sapi.
Hiyo ni
Yeah.
Mm.
schemes, bro.
Alafu ile shit ya inakaa Versace, but nilibuy Ngara last.
But nilibuy Ngara last week.
I know I said I'm rich, but hasara star.
Hasara staki.
Yeah, because that's another thing I think tushaibongaga juu yake hapa. Like aujaikuwa na hiyo pressure ile kufeel like since mi ni Papa Jones na need saa kwanza nikishia US nafaa kuingia Versace nichukue shati ya $3,500.
Zi, mi sina pesa. Mi sina pesa bana. Mi sina do bana. Mi sina pesa ya Versace manze jo.
Yeah.
I have acha tu tuseme I'm not that kind of nigga. I'm not that kind of nigga. I'm not the nigga who's going to pull up to hii interview and say, unajua sasa brother, hii chain ilini cost like nilibuy sijui kwa nini, ilini cost I don't know, 5,000 USD, 10,000 USD, but ilini cost 2,500 USD. Yeah, this is some real shit now I'm saying. Yeah, but yeah, like it's not mi sijai kwa huyo msee ana ndio nakwambia ikifika mali comparisons mingi wanga zinawekwa na wale wase wanawekwa karibu na mimi, utaanza kusikia watu wakiingia kwa hizo other factors ati but nani anavaanga vipoa kushinda OG.
Yeah. Yeah.
Hapo ndo sasa watu wanaanza kubase argument yao, si ati rap. Mimi naambia, mimi nilikuja hapa kwa hii game kurap. Kama ni mambo ya rap sawa, hiyo kutakuwa na mambo mengine sijui nani anavaa nani nani anavaa hivi, vaeni buda bana. Mimi niko hapa kurap, so mimi sijui kwa huyo msee ati flashy shit. But I like good things of course. Mimi ni msee wa
Yeah. I think hiyo ni.
mimi ni msee wa mamoti, moti zangu nataka zikae true legit. Mimi hupenda vitu fiti,
Yeah.
Mm.
vitu, lakini si ati in terms of
I think rap inakuwaga like that's one of the things ya rap. Rap inafanyaga mtu ana aspire to be the best,
yeah.
Mm. Mm.
the best that you can be.
Mm.
Unajua like even kuna track fulani unasema unataka kuwa billionaire by 40. Ni gani?
Yeah. That bro wenyewe umechambua hiyo kitu buda.
Yeah.
Yeah, sikiza hiyo album, yeah.
Mi nimeisikiza.
Billionaire before ka 40, so they do the math. Yeah, that's how we do featuring Xenia Manasseh.
Yeah.
Yeah, nilisema hivyo.
Ngoma yako.
I love that song.
Because alibambika sana.
Yeah. Najua ulisikia hiyo West
Hiyo G-Funk.
Oh, yeah.
Coast hiyo pia.
Yeah.
Najua.
Hiyo as a DJ, the only like nikienda kuimix, the only other song naona kando yake ni ile ya Corrupt.
Ili nice.
We can freak it, freak if you want to.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo sasa.
Yeah.
Yeah, so hiyo immediately hiyo ndio ilikam kwa kichwa.
There you go, there you go. Nataka tukafunge. Unajua?
So that's why unakumbuka mbeleni tukibonga juu ya money management. So kwa hii path like una fikiria juu ya like what sort of investments za kukupush hapo, ama unataka tu kuikeep music tu? Because unajua sasa tuko on some rap shit like Jigga, 50 Cent.
Mwanga nini? Unajua, and even today ukikutana na Jay-Z muulize, what do you do? Atakwambia mi ni rapper. Mi ni rapper. That doesn't necessarily mean that rapping ndio inaingiza maziwa. Inamaanisha rapping ndio imempatia platform ya kufanya hizo vitu zingine. So hizo biashara zote anafanya hizo tudogo tudogo nini hizo nini nini nini. Hizo ndo zimejazilia nini pake hadi saizi. That nigga is where he is. Hata mimi ukiniuliza, I'm never going to tell you that I'm a rapper slash sijui nini. Mimi ni rapper. Wewe juangi tu mimi ni rapper.
Mm.
Vitu zote zile zinafanya ni rap nimenipatia platform ya kufanya hizo vitu. Mimi hufanya mboka mob sana yani, na hata zingine hata tutakangi kusema yani.
Mm.
Lakini mimi ni rapper. Mimi ni rapper. Rap ndio imenipatia hiyo platform ya kufanya kila kitu yenye nadu saa hii, because business yote yenye nafanya saa hii, before anything, Khaligraph Jones tunakujua. Tunakujua, tunaweza kukutrust. Unaona already saa rap inafanya wasee ni trust even before anything else yani.
Eh, ah.
Mimi kuna watu unapata hata unauzia gari bila logbook bado haijatoka, lakini because wanakutrust anasema, huyu jamaa huyu ni OG bana. Kwani OG hawezi tuingiza huyu?
Yeah.
Yeah, so hiyo ndio hiyo form.
'Cause ile brand iko hapo.
Yeah, brand iko hapo, iko nditni.
Yeah. Alafu hii nini, ngoma yenyu pia ikikam to kutrade rhymes kuna kuwaga like some of the best to me inakuwaga Locks, Styles P, Jada, alafu Onyx of course inakuwaga Sticky Fingers na Fredro.
Mm. Mm. Mm.
Hii shit mlifanya na Ka.
Hiyo shit ni mbaya bana.
'Cause hiyo shit iligo to hizo levels.
Mm.
Unajua like wase wako natural.
Hiyo shit ni mbaya, hiyo shit ni mbaya.
Mm.
Napendanga hiyo kutrade bars sana. Hata ukienda ngoma zangu za kitambo, there's a time
Yeah. Yeah.
Mm.
I really wanted to do it, but because si kila msee alikuwa ana understand hiyo nini, hiyo concept. Ni mimi nilikuwa nikichange masauti. Kuna ngoma zangu, kuna jamaa fulani nilikuwa nimecreate fulani alikuwa anaitwa Ben 10. Used to have a voice like, "Yeah, what up? I pull up in a cell." So people, watu wanaulizanga, "Huyu ni nani mazee? Aliendanga wapi?" Na it was me.
Yeah. On some Quasimoto shit.
Unaona? So nika tunaongea, yani ilikuwa ni converse, anasema hivi, anafanya hivi. Hata from nini, tukikuja kwa ile ngoma kama zile za Mikasa Sukasa and nini, it was a back and forth thing. Now with Scar, na Scar ni yo jamaa ni mbaya man, unajua. Kama kuna rapa mmoja mwenye naweza sema yeye pia ni mtu wa kurap rap, unajua ana rap, hiyo kijana ako kwa hiyo level yani, unajua.
Niko kwa gari ndani ya vitongoji duni na rende ina ride through.
Yeah. Big shout out to Doge pia. By the way, hakuna msee anaweza weka chorus noma kwa nini kwa kijana anaitwa Domani Mkadinali. Hebu huyu jamaa anapiga chorus bana buda. But Scar on this particular jam nikirekodi inaitwa Tsunami. I did the first verse, he came through with the second. Now I told him third nafanya ile kitu mi upenda. Anajua. Akasema, "Ah, tunafanya twende." Tunaandika, anaandika, naisikia, tunaandika, ina nini back and forth. Omolo akunywangi mpe Fanta Bivo, acha hizo. Nini Casa Mido. Yani ilikuwa ni hakunanga kitu yu bamba kama kufanya hiyo kitu na msemenya anajua yani, unaona?
Yeah.
Yeah.
Because ina fit ka puzzle.
So waze iliingia fiti. I think hiyo ni one of
Alafu kitu ilinibamba ni sijui kama alido intentionally, but kuna hii verse, kuna hii verse, wacha hata hiyo place ya usi usi.
Najua.
Kuna hii verse moja ile inaanza, "How can I even start this?" Wagana accent inaanza na accent fulani ya Kijaka, waga ni nice.
Coming with their tactics.
Ilikuwa intentional ama akifanya yako unajua ina sound hivyo? Kwa hiyo sound kama kamjaka fulani kame.
Anasema, "How can I even start this?" Sijui kama ilikuwa intentional ama nini. But tulikuwa tumeifanya like tuliifanya a couple of times. Nakumbuka tukiiseti nilikuwa na feel nikiingia immediately after haikuwa ina connect. So nikamwambia hapo hivyo nini, akakuja akaiflip hiyo design. So, "How can I even start this?" Niko
Come in with the tactics. Ilikuwa na hiyo ka accent.
iliingia fiti sana. Scar pia ni one of the rappers mwenye anaweza, unajua intonation ya voice, si watu wengi kwa rap wanajua kufanya hiyo kitu.
Ilingia.
Mio kitu mi we do sana sana, like, "Yeah, I'm back in the shit. I pull up in the city back more chicken." Like watu wengi wanarapingi tu their normal voice. Okay, nimekuja nini ni, saa anajua hiyo kitu. So I think hapo ni inakujanga by the way subconscious, you don't even know when you're doing it. So I think ilikuja tu hiyo design, afu ikaend up kusound nice venye ina sound.
Mi nataka
Yeah, 'cause pia hiyo nyamaza haikuhusu usi.
Usinifanye nitume baba ya mutu.
Ile ni mada sana. Hiyo ilikuwa like a rappers collaboration.
but mi nataka kuanza some shit.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
You know me, I'm always here to bring the shit. Hiyo verse ya Kamnyweso. Nasikia wewe ndio uliandika hizo baa za Kilami za nani?
Ah, zi bana zi.
Yeah.
Ah, alijiandikia buda za Mweja. Meja alikuja kaa amejistrap na verse nigga.
Ya Kilami.
Ya Kilami manzi, hata mimi nilikuwa nastuka because
'Cause mainly assume wewe ndio ulimwambia do something different. See?
nah, he came, jamaa alikuja studio na ile drink yake kwanza, alikuwa na roll two one man.
Ilikuwa ni yeye.
Nikamwambia, msikia verse ashaingia. "You didn't know keep it 100." Unajua nikasema 100.
Yeah. Mpaka keep it 100. Mpaka
I don't even say that and I'm Khaligraph. Yeah, keep it 100. Hey, nika
alafu mpaka level up.
level up.
Level up.
Yani alikuwa pale niko like, msejo. Up.
Ukicheki ile interview nilidu, nilisema mimi kitu moja na mziki yangu, mostly nikifanyanga na wasee wanakujanga "Acha, huyu ni OG, wacha tu tuji, acha tuone venye tunaweza maneuver hapa hivi ndani at least to fit kwa hiyo space."
Yeah.
So I think that is what happened, but hakuna kitu sis Majors kumsaidia with anything.
Ah, 'cause hiyo shit ilitokea dope sana.
Ilikuwa dope sana.
Yeah.
Ilikuwa one of the things.
Alafu nakumbuka I think still hata kwa hiyo conversation yetu vile ulishare number 17 nilikwambia, 'cause mi waga na hiyo tabia nikipata album muende ya ngoma specific before I listen to the whole thing.
So vile album yako ilitoka tu hivi, kwa sababu by the time uko unanitumia ile link, mi tayari nilikuwa naisikiza. The first song nilisikiza ni Kamnyweso, kwa sababu wanashinda like these two niggas on one track itakuwa aje, najua.
Yeah.
So that's the first track nilisikiza.
Okay.
Alafu sasa vile ukatuma ile link, sasa nikasikiza number 17. Alafu sasa ndio nikaenda nikaianza tena sasa.
Yeah.
Alafu unajua zile yetu lazima uisikize.
Yeah, mara moja.
Hiyo nimetembea nayo kwa headphones. Nimeisikiza sana.
Umechambua.
Zile spins utapata kwa Spotify. Just jua a chunk of them is mine.
By the tuli break your record ya nini on Boomplay, tuli release exclusively on Boomplay.
On Boomplay, yeah.
Yeah.
Na by the
So mi vile ilikuwa Boomplay, place nilikuwa naingoja ni Apple Music. So
Yeah.
najua.
Apple Music ile lossless.
Lost man.
Ukiweka hivi, so unafurahi, una feel ni kama
Yeah. Oh, yeah.
Kwa nini?
uko pale. Zinakwambia nilikuwa nasikiza sana ni pale, pia kwa headphones kabla nimsikize saa kwa ndai sasa.
Yeah.
Prince Indah.
Yeah.
So nasikia ipa hizo ipa kwanyo hizo maujaka unachikina kama na kuchanua kitu kwa album yako.
Pana rogo ndiga.
Kwa ndio nimeisikiza. Nilikuwa naisikiza nini?
Umechambua.
Hiyo shit ilikuwa dope tu. Wow. Hiyo shit yako na Prince Indah.
Appreciate that.
Kwa kitu moja ilibamba ni wewe mwenyewe uanze ukiimba, si ndio?
Yeah, mi uimba, but mi uimba ngafiti sana.
Yes, unalicheki jo, nigga.
Hata kama mtaniambia hivyo, ni uimba vizuri.
Nigga inaimba jo mpaka
Na nimepatia watu pressure mpaka sasa kila mtu ajaribu kuimba hapa hivi. But rappers are trying to hit vocals, man.
hata ile ngoma yako na Alikiba pia unaimba, si ndio?
I'm singing out there.
This nigga sings, man. Yeah, say.
Singing like a bitch.
Yeah, lakini hiyo nini jo ilikuwa dope. Hiyo Ateri Dala.
Yeah.
Yeah, hiyo ndio si nikwambia hizo vile nilisikiza kwa Boomplay, hizo ndio ngoma nilikuwa nimechoose.
So yeah.
Rada Safi, Terry Dala, hizo ndio zilikuwa on replay. Then yeah.
Kosa Ateri Dala sasa tukiishia vile nakwambia, tukiishia wote tuko na huo anko yangu that young nigga.
Oh yeah, so it makes sense.
Tuliweka repeat mode. Kwa sasa yeye unajua na understand Kijaka. So yeye alikuwa anafaa kunichanua kila kitu ile nani anasema. Huo Prince Indah. So ilikuwa dope sana. So Prince Indah mwenyewe like ulikuwa the first rapper kuwork na yeye?
Nilikuwa the first rapper kupiga mboka na Prince. Na actually yani the first urban artist kufanya ngoma na Prince.
Yeah.
Lakini the industry is people, watu wako na kierere. Umeweka tu hivi picha na Prince.
Yeah.
Msee, kuja tuimbe haraka haraka tufanye video teketeke tu itoke ya kwanza. Ndio ikuwe scene wa kwanza tulifanya hivyo. Sasa
Oh, okay, najua kile unabonga juu yake.
yeah, so industry inakuanga hivyo wazee.
Hiyo tutaiacha hapa. Lakini still ziko very different.
Hiyo mtanichanua baadaye.
Number one, ziko very different. And as rap fans, of course, hii ingine ndio tuna relate nayo more than hiyo ingine. But sasa kuna hiyo nini nilikuwa nakwambia. Sijui kama nitaisema vibaya, but kuna hiyo part vile yeye usemaga gini okdwar each one. Hii kitu haitaki makasiriko.
Gini
Ibu kwanyo pongo ni ndega. So hiyo pongo ndio kamsika mjaka kakona nichanua ocha jo, ulikuwa unasikizwa nyakati jo.
Ibro do what?
Ibu kwanyo
Ibro kwanyo, ibo kwanyo.
ni opongo ni ndega. Sasa hiyo opongo sijui kana na whatever na ipronounce vibaya, but inamaanisha ati msee
Opong ni
Hakuna.
amekunjika. So vile wasee ocha wakinini bikes wakaona jikunja. So ati nika utafikiria wewe unaendea bike, kumbe unaendea msee ame whatever. So ilikuwa dope jo.
Ah, appreciate.
Well, anakwambia hiyo sikiza hiyo ngoma tu still pia hata wewe mwenyewe ukishia ocha chezea wajaka ocha watakuchanua jo. Kuna magems pale zile si kama sana hii, cause ushaendaga place ka ocha hivi wasona bonga kijaka uko like ai mimi sibongagi lugha. Usha feel intimidated cause mushindwa hata kubonga jo.
Unajua
Yani like hey, niko like hey, hii lugha naielewa jo kwani
sisi unajua hata si hata kwetu hata mother na mzee alikuwa anaongea tu, watu wanaongea tu Kiswahili like ama hao wanaongea Kijaluo kwa hao.
Nini imechange?
So me until 2012 hiyo time ndo nikaanza ile kutaka kujifunza, yani kujua.
yeah.
So by the time I was doing Yego, Yego ilikuwa na some broken nini Luo.
Lakini because wase wale wajui Kijaluo understand, watu wanasikia tu, "Eh, jamaa anaifiga." Hey, mi hata mama kwangu hakuna venye naweza mconvince ati Kijaluo yangu ni mbovu. Hata hakuna unaiongeanga ndo hiyo hey, asa nikisema hata saizi wale understand tusema asebiro asekwanyo monster adwaro madho monster kae wa relax kae sofa set yani watu wanaona, "Eh, huyu jamaa ina nini?" Lakini sasa wale wanajua Kijaluo wanasema, "What, huyu jamaa?"
Huyu sasa anasema nini? Anasema nini? Mi kuna moja ile nilijazz ile naweza kuuliza, tukibonga juu story ya language.
What?
Unajua difference ya chwer na chwe kwa Kijaka?
Chu?
Chwer na chwe. Like mvua hufanya nini?
Chwe.
Ina chwer ama ina chwe?
Chwe, ichwe, mvua yuchwe.
So mi nishaenda ocha, mi najua mvua ina chwer. Kuchwer ni kumwagika. Jo nilisema kochwer, niliangalia nika umechizi hizo. Na mafala zimecheka nika inabidi to hiyo R. Unacheki. So hii time kuna hii that works for you. Till uende huko ndio una notice
Huko iko ni different, eh.
Upate wanasema kijaka yako ni magalagala.
haujamaster. Unakuwa magalagala.
Magalagala.
Lakini kujua lugha inabamba sana yani. Hadi hata wa junior wangu nataka wajue yani, like wajue yani, wajue waweze kuongea Kijadhe fiti. Yani unajua hata tukiendanga majuu and then they ask you, "How many languages do you speak?" So mami, I speak hata zingine una example, I speak five. Well, yeah, I speak Swahili, English, Luo, hata unasema Kikuyu hata kama ujui, akikuuliza iko say Kikuyu nini, ni afya, unajifanya unasema tu ona hao jamaa anajua, Unazirusha rusha tu hapo yani hiyo inakuja na form fulani yani, this hii.
Dolo.
So ni vizuri kufundisha nini wa junior language manze jo.
'Cause hata mukatsikara juu 'cause mto yangu iko bilingual, sasa hiyo mi niko quadrilingual. 'Cause mi nataka Kisapere pia kako hapo ndani. So
Wewe ungepata kisapere.
Inakuanga kitu fiti sana na inasaidianga hata sana sana ukiwa msanii, zinakujanga in handy sana in very, very many times yani. Unaona, hata nikifanya ngoma na Prince Indah, nilisema, "God damn, I wanna most jogi, it's you God has chose for me, twende moshadha I wanna see those doggy sudi mondi bede close OG los code." Inakuja ina come in handy, inasaidia
Yes. Hizo inasaidia hizo nini.
as a composition, yeah.
Yeah. Alafu pia another thing ile nilifeel juu ya inaitwa nini, this album, hii sasa ya saa hizi, hata nimeanza kupoteza rada juu msa amefungua mlango. Kuna Invisible Currency amenipoteza kidogo.
Invisible currency, eh.
Ile nilifeel ni kama this time uli treat kama Papa Jones ama the OG. Nikwambie kitu moja, 'cause the first album nilifeel nikaa haukuwa na angalia the level you are at. Does that make sense?
Yeah, totally, totally.
In that, for example, cover hiyo Testimony vile iliandikwa ilikuwa na entanglement, unakumbuka?
Ilikuwa na entanglement manze jo yani.
'Cause iliandikwa huyo msee alikuduia cover nikaa alikopi August Alsina.
Hiyo ni ya Testimony eh.
So kuna zile ilikuwa like OG, like
Ah.
Niliona mlikawasha debate fulani huko kwa nini.
huyu msee,
Sikuanga I only came to find, I found out after, singejua.
we of course ungejua 'cause we ni rapper.
Ah.
So msee ulipatia si amedesign cover ingine ama ni yeye bado?
Si amedesignika, but ni mse mnoma.
Yeah, alitake shortcut lakini hiyo time.
Ni mse mnoma sana. Tulikuwa na yeye tukitengeneza, though sikujua kama yani ni pia iko in yani tuseme ilifanyika, because personally me like your cover better than even the current one that I have right now.
Yeah, because me the current ni dope, because kwangu the fact it's very different.
Yeah.
Najua kuna kuwaga na hiyo like ni different yani, alafu hiyo
Yeah. But I think your time nikitengenezanga, hata juzi nikifanya interview nasema nikitengeneza album ya kwanza, it was an open field in the sense that majamaa kuwa na albums hazikukuanga ati unajua hii nani ametoa album. Kuna rappers I know who have released countless albums yani, lakini hata ukiuliza fans, like they don't know nothing about their albums yani. So ilikuwa na open field, na nikikuja na album ya kwanza nilikuwa nimesema nataka kutoa album yenye inaweza make impact, unaona? So at this level where I'm at right now, of course nimesurpass album ya kwanza, but hiyo time ukicompare Testimony 1999, Invisible Currency yenyewe, utaona hizo the notable differences, feel like iko juu ya hiyo nini, lakini hiyo time Pia hakuna mse alikuwa na flex hiyo design. I say that on Chronicles, Kali Chronicles, yeah.
Yeah.
Wase walikuwa wanatoa album na, but sikuwa na feel ni kama watu walikuwa na go to that extent of pushing their albums.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
So alafu pia inspiration pia ilikuwa different, man. Hii time ndo 2018, buda, ndio hata nimeanza kuwa exposed to life.
Yeah.
Kumeanza kuguza guza to do, umenunua ka Range Rover, unajua bado uko na kamoto fulani, yani hiyo nini, yani ile ndio sasa unajua, hey, wewe, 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 rada chafu wewe hiyo time.
Mm. Mm.
So the inspiration behind your testimony 1990 was different na hii yenye iko sahi.
Yeah.
Saizi uko na wider scope of nini things, the industry, life.
Mm. Mm.
Sahii pia nini, kuna doa haiwezi mi kama saizi doa haiwezi ati kunistua, ati mtu aniambia ati, "Do you know I have sijui this, this and that?" Haiwezi kunistua, unajua.
Yeah.
So inspiration ni different yani right now.
Yeah.
That's why it's got different yani, yeah.
Alafu talking about the business side, like one of the things ile na admire juu yako pia ni kuna kitu ulimention, nilisikia ulimention jana au nikiwatch hiyo interview ya Radio 254 ile ya kuwork na family. So nakumbuka vile mlidu ile ngoma na akina Kenrazy.
Yeah.
Kenrazy alikama akatuambia ati by the way sister Kali ndiye alikuwa anafanya 1 2 3, and I find that to be beautiful because that's what ausemaga useparate the Jews from everyone else.
Yeah.
Jews, mtu mmoja inakuwaga like a family business. Kila kitu waga, if my family can do this, let me use family kufanya hivi instead of, but unapataga outside hapo hao wengine tunataka kuspread the wealth.
Yeah.
So unapata kuna sibling moja amesota, uko poa kabisa, eh. So uliamuaje kuwork na family? Because unawork na sisters zako wawili ama moja tu?
Na wakingi actually, na moja ndo nimeandika kazi officially, yeye mwenye naweza sema ako on salary.
Yeah.
Hiyo mingine tuna naye na to contract ndogo ndogo, yani saa shughuli saa zile mboka imetokea.
Yeah.
But yeah, I mean, kwa nini ni hata niko na nephew wangu at the same time pull up, na pia nimemwandika kazi, is on salary.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sema kama watu wetu jamaa, huyu jamaa.
Yuko on salo, yuko tumtoanishe lunch, eh? Yuko kwa background.
Jamaa ako na do bana. Ama jamaa analipa, ama jamaa amekafunga hata kunishinda yani manzi.
Yeah. Yuko how old sasa hivi?
Saizi Omondo ako 22. Ako 22 years old, yeah.
Yeah, that's good we. Umeanza kulearn pesa mapema. Because kuna watu learn pesa late.
So now sasa unamfunza, unamleta pia tu na riang, unamfundisha fundisha hivi hivi, form ni hivi.
Yeah.
I mean, kama familia, na iwanga ni ngumu pia kuwork na familia saa zingine, lakini kama kuna wale watu yani mna find your common ground where you guys anaweza kuja afanye shughuli, kwa nini patie mtu mwingine hiyo shughuli na yeye ako hapo?
Yeah. Yeah. Yeah.
Saa zingine pia mtu mwenye ako position yangu kwa familia anakuanga selfish, anakuanga hakuna venye naweza afadhali nichukue mtu sijui wa wapi nimweke hapo kuliko nani, ndio mimi sana niko na shine kwa family, yani kushinda everyone.
Yeah, yeah.
But for me I feel kama naweza kukupatia hiyo platform unifanyie shughuli, because hata hii shati nimevaa, yeye ndo anashona.
Mm.
Hii ni sister sasa, hiyo sister yangu mdogo sasa, wachana huyu mwenye nimeandika, yeye ndo alishona hii.
Yeah. Oh, okay.
Yani hizi ni hivyo tu, hivyo ndo venye mi distribute hizo responsibility and then you put them on payroll because yep.
Mm. Yeah, na ni kazi safi jo. Kwa sababu unajua vile nilicheki na nilifikiria hizo story zako za maybe umemweka Versace fulani.
Wapi buda, ni kitenge hii imeshonwa.
Ni job poa jo.
Ilishonwa na Fefe na ilishonwa na Fefe akachukua akaipeleka kwa madhangu.
Yeah.
Juu madhangu pia anashona, unaona?
Yeah, yeah.
So Fefe ndo alichukua contract akapeleka kwa hata madhe. Tunafanya biz na yeye, shughuli na yeye vizuri sana.
Nice.
And that's how inafaa kuwa. Unajua inafaa kuwa like kila mtu yuko in a position. Ile like ile design ya Jay-Z, no one wins when the family feuds, eh?
Feel
Yeah.
So inafaa kuwa hiyo that whole family nini, like cause the fact that the artist ana need all this support around him.
yeah.
Yeah.
So now to be able to tap in to the family sector, because even nani pia alitujazz pia na the same thing, like Octo pia na doing some things na family yake.
Yeah.
And I think ni kitu watu wanafaa kulearn, especially as Africans.
Yeah.
Like hiyo design ya wewe uko peke yako na work na strangers, hakuna mtu yoyote ule umekeep close, because pia with family pia comes a certain level of trust, cause wako na the best interest.
True, true, true.
Like of course sister yako iko na your best interest at heart, unacheki.
True.
So naweza sema hiyo ni kitu moja ile nilibaki nimeadmire. But still tukistick na family, sijui kama hii ni sensitive issue, but of course tuko kwa Iko Nini. So nikisikiza Inner Peace ulisema unabonga juu ile utaki kids wako with frown faces, sindio?
Yeah.
So mukucheki uko tight sana na watoi wako wawili, but kuna kamtoi estranged. So mtoi estranged with dem estranged, dem ndio iko estranged, iko na damu yako. So nashindwa itaenda kakio karapa kako. Najua zile za my biological nini brother.
Ah, toka. Za kina Eminem.
So yeah, unadu nini ndio kumake sure bado iko tight? 'Cause unacheki mseka 50 50 na mtoi wake mbigi shona wako wo,
50 na mtu yake by the way wako wana feud.
Yeah.
yeah. Na so unacheki, so unadu nini kumake sure aka mtoi kamoja aka feel like yes, sio molo, yes, sio huko?
Situations za life saa zingine zinakwanga difficult sana hata kuexplain ya tu watu normal kuunderstand, because what is portrayed on media or nini and what happens in real life, those are two separate things. So kwa wale watu wananijua, wanajuanga venye matters concerning children kwangu inakuanga ni very personal. Unajua, kwa ni some personal shit, and I don't even play with that. I don't even play with that. Now, in occasions, I've been labeled as G what, very many things have been said, and I've never said, sijai kuwa na hata response. I never respond because me believing you are junior, wanakujanga wana grow up, na because labda mtu aseme kitu right now niingie in my feelings, pia mi nianze kuretaliate. Like the situation with akina sijui Mulamwah, and I seen that situation which is very bad kidogo, then they end up sijui ni clout chasing or I don't play with kids. I don't play with kids. And even right now as we speak, there are things which I cannot bring to the light, but kuna nini zinafanywa behind the scenes, a lot of things that are being done behind the scenes so as to streamline the whole thing. And it's difficult kidogo because this is something that involves two parties. I've no hate for the other party, yani I've nothing but respect for the other party. And I'm really hoping that hiyo nini is streamline here
From toi hiyo relationship yani na
for mtoi yani, unajua, for mtoi. Mimi yani mimi wale wasi wananijua bro. Mimi yani hata pata tu mtoi yani mimi akae na mi yani mimi mpenda wa junior bro. Mi upenda wa junior to death. Yani I feel like kids yani deserve the best, and that's why I'm very very careful even right now as I'm saying this, isichukulia out of perspective, yani watu waanze ku create some shit at, hey, unajua nani alisema hivi, because kids they are very atakuja kuiona baadaye manzejo.
Watakuja kuiona baadaye.
So hiyo ndio shughuli iko hivyo, tunalainisha vitu.
Yeah, but ni poa at least hiyo try ku have your relationship na yeye because
Yeah, it is very important. And yani ndivyo tu tuwezi banja, but it is very important and we are really crossing our fingers and hoping.
Oh, mtu bigini son, daughter, jana, yeah.
Ni kijana.
So niza kuwa rapper, so yeah, make sure,
How old?
Sasa kwa rap asikuwe kama Marquise.
yeah.
Anaitwanga Marquise, hiyo kijana wa 50
Wa 50
Yeah.
Cent yani, yeah.
wagamekula moto na budake.
Na kwa amekula moto amtolea hadi ma diss track manzejo.
Yeah.
Yeah, but ile I think ni American.
Yeah.
Americans, na feel kuna kuwaga na design ingine au approach life ile si atu approach igi.
Yeah, si kasi.
Kwa hata hii shit ya Dr. Dre unaichukuaje? Ile Dr. Dre ni billionaire, but alikam kudiscover mtoi wake akiwa over 25, alafu ati yuko ati let him still fend for himself. Mi naona ni bullshit, I think.
Hiyo kwangu ni bullshit yani.
Yeah.
Hiyo mi pia kwangu ni bull. If you're in a position to tusaidie yani bana.
To help.
Kwa nini una nini if you're in a position to help? But of course mi hujuanga kitu moja na nimeweza kulearn. Huyu kijana anaweza kusaidiwa leo na kesho atoke sema by the way mtu imagine aliniita kuniambia sijui ni haizi ni nini, aliniwastia tu time. Unajua saa zingine watu wanakujanga na entitlement fulani, nifikishie level fulani, usiponifikishia level fulani basi unajifanya unanisaidia nini. Hiyo ndo I know that shit.
Yeah, it's a thin line, yeah.
That's what nafikiria kuna hiyo level ile sa una establish trust, ile trust ile like wanajua, like wewe unajua For as long as huo mtu yuko on earth, yuko taken care of.
Like trust.
'Cause pia hawezi toa mse amesota umpatie tu do, 'cause the next thing, money management.
Now usually that's what they want.
Yeah.
Yeah.
That's what they want usually, yeah.
Usually that's what they want.
So inakuwa we uko na choice, either uishi vizuri till the last day, lakini hakuna do nakupatia ti. So mimi nimekulipia hao pale, yeah, whatever, whatever, ama ni hao nimebuy, utakuwa ukienda kulala ukiringa ulali, shauri yako. You know there is that space at some point you'll outgrow uende, because hawezi patia tu mtu ajaiona do ati chukua hii mita, kwake
Yeah.
Bana, tablo hiyo mita kuja kwambia nataka ingine.
mita. Yeah, 'cause
Nataka ingine juu ukimpatia mita ona imetoka virahisi hivyo. Kwa nini nisifanye afikirie ati atakuja te?
Alafu pia unaangalia ile country unaishi, how, 'cause kaa ni mtu yuko 25 sahizi na ako na hiyo ukichwa ngumu ya anataka kumfikisha mahali fulani, the closer you get to them, they can start playing games. Anaweza kuwa kidnapped, quote unquote. Shajua hizo stories za kukuwa kidnapped. Yeah. So now it fucks you up because you're confused. Somebody's life is in danger, you have to do something, kumbe unachezwa at the same time.
Kujipatia tu lawama fulani, yeah.
Yeah, like, yeah. So it's always like a very thin line. Once wamegrow, wamefika hiyo level, lazima kukuwe na some type of counseling.
Yeah, between.
Haiwezi kuwa tu eti mimi na wewe, let's just no, there has to be like a third party.
True.
Yeah.
You push if you're able to get someone yani akae chini yani asikie muongee. Me believing dialogue is everything. Like if you guys are able to sit down and muongee, panga plan, jue nini, usikuje na
Yeah. Because the most important thing ni mtoi.
Ni mtu, yeah.
panga plan, kuja kaa chini, watu wache hasira ama nini,
Yeah, kutake interest.
Wacha tuongee.
sit down tuongee tujue ni aje. Lakini social media, one thing I know, social media haitai kusaidia yani kwa vitu. Hata hawa watoto wa Dr. Dre unaona wanatokanga wanakimbia social. Leo Dr. Dre amemreach out, kesho my dad didn't do shit for me. Unaona, people think
Yeah. Kuna ule dota yake moja. Mi shida yangu ilikuwa huu son moja. Kuna son fulani unafanana na yeye.
Nilicheki huyo.
Alafu hamsaidii. Alafu sasa inanikumbusha kuna ile shit ya nani? Ilikuwa exhibit, alikuwa anasema ati sijui akisha dedi, inherit nini nini, fuck starting from scratch. Ajua hiyo fuck starting from scratch. Because I think like you know it's all about generational wealth.
That's the foundation.
Yes, it's all about generational wealth. In that we mwenyewe saizi uki think about wealth, you think about the wealth plus vile itakava watu wako, not just you. Yes, because ikikuwa ni wewe peke yako, like you live the best life, then wacha watu wako wakilive average, utakuwa like, ah, did I actually achieve what I was supposed to achieve?
Yeah, haujafanya. Yeah.
So since it's about them, haufai kuacha wa start from scratch. Hiyo story ya let them find themselves, unajua hiyo shit ya kina Bill Gates.
Najuanga hiyo kitu, najuanga hiyo kitu. Hata
But tunachekia kina Big Gates huwaga ni let them find themselves after washawekea some type of cushion.
Yeah.
Kuna kuwaga na cushion, haikuwagi tu ni ile sa ubao waga ina mislead the other guys who don't think like that.
lakini hiyo logic next.
Mazee inakuwaga ngumu kwa watu wengine.
Hiyo logic lakini next extent pia kimziki. Ukicheck hiyo interview nilikuwa na Banja nikisema wala si walikuanga hapa hivi kabla sisi. Sisi we had to start from scratch again. Mimi I had to start from scratch. Ndo tuanze kutengeneza nini hii shughuli mpaka watu waaminie tena. There are very many people wale walikuanga hapo akutusetie. Imagine kama tungepata, kungekuwa na watu kama nyinyi kama 10 hivi hiyo time, yani like just like even 5. Kuko na Nairo 5, kuko na ni wa marapa yani wale wako serious yani. Imagine saizi industry nini ingekuanga wapi?
Yeah.
Unajua mpaka wa leo bado na hii kitu tunafanya rap, tuna trying ku prove point.
Yeah, najua.
Kila time unafanya kitu ina doubt hiyo, you have to do it again, now prove it again. Unaambiwa msee anaona ati, umewekwa Times Square.
Yeah.
Hebu basi wekwe nini sasa?
Weke Eiffel Tower.
Yeah, Hollywood star.
Weke Eiffel Tower. Acha nani, wanakina nani, ingekuwa ni nani amewekwa nini, it will be, ingekuwa who these singing guys who sing, these singers in Kenya, ama hata tuseme Sauti Sol.
Hall of Fame. So
That shit would be front page news. Yeah, ingekuwa front, like, so nakumbuka ile time ilikuwa like it's way nani yako kwa nini nini. For rapping Inakuwa tu like, ah, amewekwa.
Ah.
Oh, acha tuone basi. Congrats. Big up. Congrats. Fanya BET, tumeenda BET, tume nominate. Oh, amenominatiwa.
Okay.
Big up. Congrats. Do you think Khaligraph deserves to be nominated at the beat? Yani, ili like, you know, lazima tu prove point every
Yeah, kuna kuwaga
Kuna kuwaga na hizo, yeah.
time, manze jo, yani.
na hizo za ovyo. Sasa still kuna story moja pia ulipatia Bel mtu wa story mkishuti video ya Hiroshima. Apparently mandauo fulani waliamua walipata an easy payday.
Sasa tumeingia, of course, nikifanya video niko na the team.
Yeah.
We get one guy to go and scout for locations.
Scout. Yeah.
I gets the location, anatuambia kila kitu iko A1.
Yeah.
This and this and this is what is going to be needed. Tunafanya nini? Tunapanda gari hiyo siku, tunaenda mpaka huko Magadi, fulani huko nini. Tumeingia kwa mashamba, tumeingia ndani, tumefika place nyingine, hiyo scene ni mbaya.
Yeah.
Kuna basi imeletwa imejaa madem. Naona tu sasa wase wametoka kidogo kidogo, kuna
Tuleso na turungu tunakaa.
leso na rungu bro, na imekuja kuna ka pick up fulani kamechapa. Unajua tu zile movie, kama zile movie za Afrika venye zinakuanga, wamekuja wameshuka, nini inafanyika hapa yani? Sasa moja mimi nime maintain kwa moti because normally huwa sitaki watu wanione hiyo time juu mtu akiona tu mtu aka recognize sura yako ni hivi, bei inapanda zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So akakuwa wakaanza hapo kubishana nini, hata yani hao Masai ndo wanabishana, watu wabishana, watu wanajaribu kuongea nao, jaribu ni aje, nini nini hapa sasa, sisi tunataka nyinyi nalipa sisi 200,000. 200,000. Mimi sasa unajua nime shindo unanunua kiwanja bana wazee jona, ni in the middle of nowhere.
Kwani unabuy hiyo land ile?
Kidogo as we speak, tunaongea mama ndao anazidi kujaa.
Yeah.
Unasikia ingine wachapa tukawashe hapa sasa. Yaani rada ni gani brother wazee?
Eh.
Wajamaa wamekuwa matime imeenda, tumeenda place mbali of which hatuwezi postpone hiyo shoot because tuko far. Yani place ilikuwa tusha dedicate day mzima ya hiyo nini.
Yeah.
My equipment imefika, kila kitu. Washaanza ama mtu achie gari moja.
Eh.
Tuachie gari moja.
Ati muende mrudi na do.
Nyinyi mrudi na hiyo, sisi tutanini. Na unajua ndau wako serious. Watu wache gari tuuze sisi basi, sisi tubaki nayo tunaendesha huku, nyinyi mnafanya sinema yenu hapa.
Yeah.
Nini. Oh, off, nimerelax tu kwa moti.
Hii time yote hujatokea wewe. Yeah.
Naangalia na there's wanasema nini nini nini. Wameongea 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 hadi eventually tulikuja niliwalipa 30K. I think it was 30. I think 20, 30 ilikuwa ni 30. Kapatia majamaa waka relax. So mimi kwa nime maintain tu kwa moti. Wase walikuwa wamejaja hapo wanaongea. So until zile wamemaliza, wase wale wa mabigi wakaenda. Sasa kuna wale mavijana walikuwa wanabaki wanachachisha. Hapo sasa ndo nika toka ndani ya moti. Hiyo time kwanza nilikuwa nimeshona mbaya sana, kwa nimevaa sleeveless ile ya nini unajua watu walikuwa hapo, walikuwa watu wadogo wadogo wadogo.
Yeah.
Kutoka hivyo kuna nimesimama Watu tena wasema wanashindwa, rada, huyu ni nani tena yani wazee nini. Lakini situation ilikuja ikatulia, tukafanya video yani. But ilikuwa noma yani, walikuwa wanataka kutuchinja.
Oh. Yeah.
Nasikia vile raia inadharau 30K. Inapatia 30.
Wacha, sidharau.
Umecheki, amesema
Ni kaa nini?
mimi ningeteta je, mimi ningepatia 3,000 je, zi.
Tulianzia na dhao tano akakataa, lakini tena mimi kitu moja mimi sifanyangi, si wasting time. Hata kaje hivi nini, patia hiyo tumalizane tuanze shoot because time is money.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaweza enda hapo ukibishana nao sasa mpaka mkose kushoot hiyo video, mpatie ile dot kwa tumetumia yote yote ya kupeleka hizo vitu huko, hiyo basi nini imeenda to waste.
Yeah.
Yeah. Na hiyo ilikuwa hii 2022 ama 2022?
Hiyo ilikuwa ni hii mwaka, si ndio? Ni hii mwaka.
Oh, yeye alikuwa assistant alikuwa.
Huyu alikuwa hapo hivyo mazee.
Uliokutana na huo, ulikwambia ero Subai.
Nyinyi watu wa Nairobi na wajua nyinyi kwa mbaya mbaya.
Yeah, mimi yeah, tu Nairobi najua.
Yeah. Hakuna ule mmoja alitry kuwashtua na kuruka kidogo nionyeshe mmefika Masai.
Majamaa alikuwa na ubaya, lakini walikuwa na ubaya.
Yeah.
Walikuwa na ubaya sana. Ilikuwa nangoja tu aseme tu nani Francis angeshindwa, angekosa tu kuhandle hiyo kitu vizuri.
Pale wange kawasha.
Unasikia, "Iya."
Get unviolent. Yeah.
Hawa si wako ready tu kupigana. Ai.
Yeah, alafu I think ni pia ile machungu ya sojua wamekuwa wakisell land at throwaway rates.
It's land, eh. Eh. Ile kitu tu ingewasaidia kungekuwa tu na karao mmoja apige
So unajua kuna ile machungu ya
Hapo.
risasi tu moja. Hao wasee huwaga wamechukia sauti ya risasi.
yeah.
Hapo nikisema hiyo shughuli, I don't know kwa nini
Wakisikia tu pa.
ungeenda na shughuli kaa hiyo. By the way, ukifanya anytime you go to a place where ni beba tu karao, yani kulainisha mama form.
Eh, wameogopa, waga wameheshimu the arm of law.
Yeah, haujaamua kuchukua nini license wewe?
Not yet.
Yeah.
But I mean, it is.
But see, it's a good thing because personally, as much as I understand why people take it, I don't like the fact that people take it.
Yeah, just like maybe if
Because achiki kama ile majuzi ilikuwa ni Prezo. Prezo ashakosana na watu I think alililisha moja. But sasa that's the worst thing about having it. You'll want to use it.
You'll want to use it. Na
Hautataka ku de-escalate situations. Unacheki?
pia ukiwa nayo watu wajue uko nayo, hata wale majamaa unakuwa target.
Yeah.
Yani inakuanga ni
Yeah, it's
Yeah.
nini, but saa zingine
It's just like if you have security, maybe mse wako wa security akuwe nayo.
akuwe nayo.
Na sio.
yeah.
Mimi na time fulani nimejipata kwa situation fulani. Hiyo time nilikuwa naishingi side za Embakasi huko hivyo, hata I think 2018. Naendesha moti, nimeendesha manze jo. Grrrr, hapo kwa hiyo barabara nipita hivyo fedha na kuja hivi mbele. Kasikia msee amenigonga nyuma, matatu fulani imenigonga nyuma. Baba! Imevunja hiyo bampa yangu ya nyuma. Nimejam. Alafu huyo jamaa, huyo conductor ametoka hivi, nini nini nini. Unajua mimi nime maintain kwa moti. Sasa jamaa amekuja ni kama anakuja na ile hasira, ni kama anakuja na hasira yani. I don't know, watu wengi wanakuja na hasira until wanione. Aone nimekaa hapo nikaa hivi sasa akaniona hivi. Hey, jamani kama za sasa mimi nikatoka nje kani nimefunga mlango. Siku napiganga mangoto, nilikuwa napiganga mapete fulani. Hey, nimemshika hapo. Kwa nini mnagonga gani? Unajua? Unavigidha bwana, nini mpaka umeenda pale kwa driver. Hizo manini? Kwa nini mnanigongea? Kwa nini ama jamaa? Kesi kesi kesi. Imekuwa noma mazee, nimewatishia. Kidogo kidogo. Ile pande nyingine, nini? Jamaa fulani ameanza kuvuka barabara wase wengi.
Yeah.
Nini hapo wewe? Nini? Wamekuja mazee jo.
Ukadu?
Nishaona hapa hii rada mazee inakuwa chafu sana. Hii rada mazee nikaenda kuchafuka sana. Hawa watu siwezani nao wote.
Yeah.
Yeah.
Kuna time fulani nilifikirianga nawezana na watu wengi kitambo, na situation fulani ile nakuanga nilipigwanga mawe hapa hivi karibu nitoe macho, nikaona hawa watu wanaweza niumiza bana mazee. Lakini sasa pia sitaki kupeleka ile ego chini ati niko ati kama nimetijwa sasa wamenigongea moti.
Yeah.
Hii gari ninaweza lipa ni venye sitaki pesa yenu nini nini, lakini wala mkuja nini nani unaongeaje wewe? Wale majamaa sasa ni wale makondakta huko wengi, kuna tu wale mawezi wezi wengine wakaangana huko hivyo.
Yeah, najua.
Nikaona tu hapo irada ni chafu, nikaanza kutembea. Unajua ile unatembea ukiongea nikawa unaenda na tusizoeane. Nimeenda nimeingia kama nimeingia kwa moti buda wazee, nimekanyanga hivi nasema sitaki kesi. Sasa una situation kaa hiyo.
Yeah.
Yeah.
Ungekuwa na kamoja.
Saa zingine ego ya mtu yani ama nini mtu inafeel, jamaa hizi nini hivi ndio time unaona saa msee anachomoa ati nini nini because hujafikiria yani una nini.
Yeah.
So in situation kaa hiyo unapata umemochoa gun na hata it's not even necessary yani juu ya ego, lakini
Yeah. Because hiyo tu ndio disadvantage hiyo shit.
Hiyo wakati tu, yeah. 'Cause me to be perfectly honest, mi ningependa zile design za TZ.
Yeah. Yeah.
Yeah, TZ unapewa, haupewangi pistols. Not many people are given pistols.
Yeah.
Unapewa because it's for protection, unapewa shotgun.
Yeah.
So kaa ni shotgun, so most of the time utaiweka kwa boot ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
So saa hiyo kitu kaa hiyo ikitokea, msee anaona tu kama umeingia kwa boot, kama umefungua, onge na mtu, umefungua tu boot na unaionyesha iko hapo. Si eti wewe ndio unaishikilia, just to show them it can escalate. So see, mutual assured destruction can happen. So si wote tuheshimiane kwanza while we sort it out.
Ile design ya Snoop, we can turn this into some gangster shit.
Gangster shit, because ile pistol it's so easy to use, yani but hiyo ingine unajua it's for protection,
Yeah. Yeah.
Ni kweli, hiyo ni kweli.
just showing people that okay, iko huyu pia na pia yeye ako na hivyo ndio ilikuwa ina happening TZ.
Makes sense, makes sense.
Wasiona wako sana, Huyu anajua mi niko nayo, wewe unajua niko nayo. So tunaheshimiana kwanza, tuongee vizuri.
Yeah. Hiyo lakini ndio hiyo asibambikagi na hiyo story. Alafu still tukikam 'cause tuna karibia the end, tubonge juu ya Mario. Mario ulidu juu ya the environment uli grow up in, as in, 'cause na assume Luo households a lot of Lingala.
Oh, nikipiga Mario ile hiyo Yeah.
Yeah.
Kwanza mimi mzee wangu alikuwa msee wa Lingala mbaya. Najua kila msee anasemanga mzee wake alikuwa msee wa Lingala, but ya mzee wangu ilikuwa on a different level.
Yeah.
Huyu mjamaa alikuwa, mzee wangu alikuwa msanii kiplani yani, labda kupatanga studio kurekod ngoma zake siku zake.
Yeah. Yeah.
So of course hiyo influence hata by the time I was recording Mario, nilikuwa nimepanda number 17 nikienda studio Umoja One kuchekia Res.
Yeah.
Then that song started playing.
Oh, now the original.
The original song mane, ne, ne, ne.
Yeah.
Na ile wachana hata na ya Franco original, kuna ile ya Mbilia Bel sasa.
Yeah.
Yeah, inaanza na neke Nairobi ne, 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 inafikia huko nini. Nikakuwa like, ah, naka kitu kanakuja na form. Mi na nimefika hivi studio, Arrest the realest nigga. Ah, buda, hebu usifanye hii kitu, tusitujaribu hii kitu bro nini. Akaichukua hiyo beat ya hiyo ngoma ya Mbilia Bel. Kuna immediately after amemaliza kuimba, ni kama anachanga kama ka good one minute ya beat tu ikichuna ting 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 ting.
Yeah.
Ah, tukasema nini?
We look.
Ares akachukua akailoop, akanini, ndo nikarekodi hiyo ngoma. So hiyo ya kurekodi hiyo ngoma tukatoa. Ai, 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 ilifanya ile kitu. Lakini so people at first people thought I was an American.
Yeah.
Wala so wanini wako like, "Hey, who is this Khaligraph guy?" Because hiyo ndo ngoma ya kwanza unapata imeanza imepenetrate kwa mainstream.
Yeah.
But wase wa underground wananinauo, mainstream watu wanijui, is he American?
Yeah.
Because I nilikuwa na 1960 hala the way I was rapping.
Yeah.
But ili naweza sema ilifungulianga tu milango. Hiyo ngoma ilinifungulia tu milango tungine tu tudogo tudogo, lakini tulifanya ile kitu yani manzejo.
Yeah. Talking of 1960, wacha nikupeleke mbali kabisa. Kuna kamse usemaga hii story yako ya 1960 na nafeel kidu collabo one day inaweza kuwa some shit. Techno. Ushaisikia hiyo pia usemaga 1960? Huu Techno moja, huu wa nini, wa Nigeria.
Techno which the
Hujaisikia akisema 1960?
Z una
Yosema 1960. So every time umsikia akisema hivyo, usemaga huyu sena kali anafaa kujampia kitu jo.
Nafaa kufanya kitu moja 1960.
Yeah. Yeah, kuna hii ngoma yake inaitwa Skeleton. Unajua ngoma?
Skeleton, hapana, skeleton sijui, lakini nitaijua, nitaenda kuisikia.
Skeleton. Eno usikize Skeleton. Yosema 1960, yeah. Niko like hizi raya mbili. Inaweza kuwa some shit because inaweza kuwa like a party banger. Yeah, niko nafikiri unajua go story.
Yeah.
Yosema juu ya 1960, sinajua.
Ndapiga hiyo research nisikie hiyo nini.
Lakini kitu moja ile pia lazima tuseme kwa hii platform, nimecheki umetushout out mara kadhaa mimi na Zack. Kulikuwa na hii interview yako na sijui ulicheki interview yake na Calvin.
Calvin.
Calvin ulitu give flowers zetu.
Yeah.
Pia ukatupatia flowers kwa inaitwa nini hiyo ngoma Kali Chronicles, ulimshout out.
Album.
Na lazima niseme like I know what it takes, rapper ego for a rapper to do that, inaonyesha ni roho safi. Because rappers ushai notice tupatianagi props.
Hey, rappers ni
Inakuwaga ile like, au msee ni mzoudu, au msee.
kwende.
Yeah, so lazima tuseme like me personally appreciate, najua si because it's not a must, but for kusikia kwa hiyo ngoma.
Najua. Hiyo kitu kuja na growth.
Yeah.
I'll start today. Naweza sema I give Kevo Kfos is also one of the niggas that I'd want to give props to, because now Kevo Kfos ndio yeye alifanya mimi nikaona, hey, huyu Chris Kantai alikuwa anani inspire, I wanted to be a rapper and nini.
Yeah. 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 Yeah.
Kevo Kfos alikuwa na rap na Kizungu na Kiswahili vinoma zote.
Yeah. Yeah.
Me, I wanted to be that nigga.
Yeah.
Yeah.
Yeah, like, ah, huyu jamaa mazee jua man. So mi umpatianga props.
Yeah.
Octopizzo nampatia props for being who he is, because hiyo time aliniekea stairs nikapanda.
Yeah. Yeah, yeah.
You can never, and it doesn't take nothing for me to give these niggas props.
Yeah.
Unaona?
Yeah, yeah,
OG is still going to be the OG anyway.
yeah.
You niggas, I give you your props because nyi mlifanya mimi bro, mi nikakuwa nasema ningekuwa tu rapper anyway, Lakini kuna shit fulani yani nilijua yani hiyo time yenye imeni mold mpaka nikakuwa the nigga that I am right now.
Yeah.
So hiyo ni something that I will forever be grateful for. Like if I have an opportunity, a platform where naweza ibanja, forever I'll keep on saying it. Yeah, it doesn't take anything away from me.
Yeah.
Because real recognize real.
Yeah.
That's what's up.
Yeah.
Yes. 'Cause hiyo nini, alafu nini, talking of Kevo, kwa nini nafikiri Kevo hajafika level anafaa kufika? 'Cause like Kevo, matime mum nini mum compare na Viro the Virus. Kuna kitu Viro the Virus husemaga kwa ile kuna ngoma yake fulani kunaitwa ile "I Feel Like a Snowball in Hell". Then anasema kitu kama like I'm still nikaa bado hajafika ile level anafaa kufika despite his talent, because I feel like Kevo hajafika ile level.
True.
Why do you think that is, as someone who does English and
Me, I think Kevo knows too much.
yeah.
Yeah, anajua mingi, anajua vitu mingi sana yani, na ubaya saa zingine ya kujuanga vitu mingi sana inafanyanga usirudi uregroup and you study the game again and learn again because you already know it. Like unajua too much. For me, I feel like he knows too much. Now with the amount of skill that he has, the talent. There's a time Kevo alikuwa ameanza kupiga ngoma na nini juzi tu, some 2, 3 years back, alikuwa na consistency ingine noma sana. Nilikuwa naona huyu jamaa anaweza get that big break finally.
Freestyle Fridays. Na kuna hiyo time pia siku ya freestyle.
Hata hiyo Freestyle Fridays, achana, kuna time alianza kuimba na akina Kidis.
Yeah.
Alikuanga kwa nini? Alikuwa ametoa mangoma zingine, mabanga zingine noma. Nikaona huyu jamaa ni kama amerudi ku regroup. Sam amekuja na angle lingine kwa industry. But I don't know along the way what happened. But for me, I feel like Kevo anajua sana, anajua sana. Na sometimes it's poisonous to know that much. You need to always be willing to relearn and restudy the game. Like unaweza kuwa you might have it figured out, but then
The masses not ready.
so rudi yani you have to conform na environment yani. Na environment nataka nini. So Kevo nini na usilete vita kwa niliona alienda walikuwa wanapigana huko na kina taka kupigana na Octopizzo, wanataka kupigana
Iko nini jo?
Pia sisi
hapa moto ilikuwa imewaka bana.
tulikuwa in the mix.
We
Jo, tumekuwa
Mimi nisikia tu jina yangu sikuwa najua hata nini.
na si Kevo hajai kuja hapa.
No, Kevo sahii ndio anaweza kuja.
sai sa ndio tuna plan kunini, 'cause hiyo time one of the things kwa tuna feel ni ilikuwa emotional sana,
Hiyo time
Oh yeah.
'cause unacheki vile hii session tumehave na wewe
haingekuwa.
haikuwa emotional, haikuwa fuck that, fuck that, unacheki.
Oh. Najua, naelewa.
Tunataka wasee come to relax, tucheke kidogo. So hiyo time emotions zilikuwa high sana.
Zilikuwa high sana sana.
So unaona itakuwa an injustice kwake, 'cause
It will take away from what we need to talk about from as an
yeye as an artist.
Kweli kweli, na understand, na understand.
artist. Yeah.
But you need to have him on this seat because ni jamaa mnoma, ni jamaa mnoma sana. Another thing na feeling yani Kevo, I don't know if he's going to take it personal. The other day, hata ni I think like some, I think a month or 2 months ago, I think ni one month, nilimpigia simu, nilikuwa nasikiza nini yake fulani ya album yake, nilianza kuisikizanga in 2009, track number 13 inaitwa Yeyusha. Hiyo nilisikia ikabidi nimeenda nimetafuta hiyo album, ilikuwa inani bless hiyo time, unaona. Unaonanga hiyo time I feel like Kevo was taking his time, unajua. Mi feeling Kevo siku hizi tu ako on the surface, yani hataki ku reach into the bag, yani mpaka huko chini, yani atoe, yani unajua, yani anaichukulia tu hizi ziko hapa hivi juu, na ako na bag ingine kubwa sana yenye anaweza dip mkono zake huko ndani afike huko chini aitoe. Yani that's why nikisikiza ngoma za Kevo za Tene na zingine za sahi, naona za Tene zilikuwa nini on that rapper level, yani sisi my MC, on that MC level, naona ni kama Kevo yani hataki ku reach into the bag properly, ndo nini a spit that shit the way he, not even the way he used to, but yani because now pia unajua As time passes pia, bro, pen game ya wasee inaenda ikipanda. Nini, my pen game right now hizi compare na venye ilikuwa 2017, 26, because na feel ni kama I keep on getting better and better, unaona? So for Kevo, I feel like anafaa kurudi back, nini, arudi yani kwa hiyo bag vizuri yani.
Full time rapper. 'Cause kuna hiyo level ya like ile time ya full time rapper, kuna ile level wasa wana expect kuwe nini, but naweza taka kujua hiyo nini yake, 'cause mu feel hajafika ile level.
I think yeye ndio atakuwa the perfect person to answer that.
Yeah. But Kevo is a, that nigga is a, yani I have so much respect for that nigga. Na hata even when we are going back to back, ile time Killer King and he came through, there are people wale mimi hata siwezi feel some type of way about him. Mtu kama Kevo K-Force, hata akidiss OG, yani like, ah, that nigga, that's Kevo K-Force, man. This nigga made me want to do this shit the way I'm doing it right now. So props to the nigga.
Yeah. So imekuwa dope. So imekuwa tumeextract hiyo ni 3 hours jo.
We've extracted a lot of three. Yeah.
Ile tume nini nawe, but mi nafurahia the journey.
Yeah.
Na pia kitu nanibamba ni vile tu nilikwambia ile time nilianza kusikiza hiyo album yako, hiyo Maombi ya Mama kwako. Kwanza kitu interesting ni track number 7.
Yeah.
Kuna theory nani alikuwaga nayo Jua Kali kitambo tukiwa bado manini tukiexchange naye ngoma, kwaniambiaga jo kila album jo ngoma number 7 waga kali. Jua alikuwa na believe hivyo.
Na I think hiyo conversation ushaifanya kwa one of the nini, ukiwa kwa radio.
Oh,
Kuna time ushaiongea kitu kama hiyo, number 7, number 7.
number seven is God.
'Cause nani Jua alikuwaga na hiyo theory.
Oh, the God number.
So I think kwa sababu nafikiri hata Jesus Genius Breaker Breaker 19 kwa number 7. So ukienda kwa albums mob pate number. So hiyo ngoma jo Maombi ya Mama ni ngoma kwa wase wengi wala hata understand rap.
So,
Unajua, cause kwa the joint hiyo ni kitu moja nilikuwa nataka kudo ile like kama hujaisikiza rap, which song can I bring you uanze kuwa interested nayo. So hiyo shit tunapata ita inspire wase wengi sana. Vile nilikuwa nakwambia kuna watu commit suicide juu ya exams. So unaweza pata msee alikuwa na feel vibaya, anasikia hiyo ngoma iko like shit, I can still go and achieve so much, still be very successful, still be very respected.
Yeah.
So ilikuwa dope sana. But the whole album pia like kuna hiyo growth
Appreciate.
Yeah.
ile mtu ana feel like from the first album to this, because mostly wase wengi struggle na the second album.
Mm-hmm.
Unajua inaga the funny thing,
Yeah. Yeah.
Najua, hey.
Yeah.
like the first album was so finka, they have something to prove.
To prove
The second album, so yani bado the second album will treat like the first.
the first.
Yeah, true.
So mse yote hajasikiza hiyo ish jo, endo isikize jo. Na vile nimesema jo, kama unataka kujua rhyme ni nini, rada safi jo. Hii ninja iligo in jo. Kandarasi, karatasi, yani ilikuwa ile hata mse, cause kitu kingine kwa nikatiaga at some point na Kenyan hip hop, kuna marappers nilikuwa nasikiza na sijui ni wapi amerhyme. Sijui kama ushaisikiza kitu kaa hiyo.
Bro, bro, bro.
So naanza kudebate ku like huyu mse amerhyme wapi jo, ama hii kioo kuna vile ina rhyme na
Yani hata kuna zile rhymes zenye hata kuna ile mtu anaweza expect ati, ah, ukinipata mi sinanga dem, niko single, lakini pale nachungulia nje ya, oh, hata sema window.
window.
Bala sema hata window, atasema nachungulia nje ya dirisha. Niko like, unaweza sema hiyo window hapo tu mazi rhyme tu yani.
Unashindwa. Si ndio jo? Hiyo kitu ilikuwa inanikatiaga sana. Alafu ukikaa na wasee, wasee wanakuambia like this is the best nigga sijui since what what what.
Mi kwanza, alafu kuna kitu ingine ati watu bro, mi uchora, mi uandika, like I write, and even right now I feel like my writing is even better 1,000 times than it was.
Unashindwa.
Kulikuwa na hii ujinga wase kujanga kuleta ka narrative fulani ati huyu jamaa yu rapingi tu haraka, hakuna kitu anasema. Unauliza, motherfucker, shut the fuck up, nigga.
Hiyo ni ile shit.
Hiyo ni wale wase like, yeah, don't argue with
Zile shit ya Jay-Z.
Yani, na ni rappers watu wanasema, by the way, ukifanya kuja kufanya
people who don't know.
Yeah.
research vizuri, watu wanasemanga hivyo ni watu wana rap.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hebu ndo uone tu mse ana hate hivyo, uende uka click nini yake, unaona, hey, rapper MC from sijui nini.
Mm.
Watu wengine walianza kurap na huko wapi, hata wakuwa itoka yani sasa wame resort to
See, cause hiyo mi itakam to ile Jay-Z and Eminem.
Eminem.
Do you niggas listen ama do you just skim through?
Skin tone.
Because I think another first time tulikuinterview nilibonga juu ya pen game yako, na ilikuwa before nisikize hii album. So itakuwa ati hii album ndio imefanya, cause mjua guy hii ninja jo ikikam to wase wale waga multisyllabic
Yeah.
Mm.
ni wewe, Mse mwingine pia uifanyaga ni anaitwa nani, mse wa wenyeji, Zaka.
Zaka, Zaka,
Zaka.
Wewe Zaka, alafu of course Vigeti.
Zaka. Ah.
Kuna wale wase yani mujuaga mse akianza kurhyme sitabidi nitafute.
Mm. Mm. Yeah.
Cause kuna rhyme utafutaga rhyme, niko like, maybe mi ndo masikio yangu ni mbaya, but kuna vile mlango na dirisha zina rhyme. Kuna kwa na seka. Sasa kimoja ile naweza sema, that's why niwachikia ile time nikikuuliza le juu ya nini yako, nilikuwa nasema like wasi wanajua hivyo, cause the same thing hata na Eminem, like all those fans who yuko now, I don't think wanajuaga ana pen game kali.
Mm.
They are just
Yeah.
Yeah,
fans cause ni yeye.
Because
Yeah.
Yeah, so kuna mafans wako wengi wala ni mafans juu ni wewe.
Mm.
Hata wakisikia ukisema wewe rap hawa understand.
Mm.
Lakini sisi tuko like, ah, motherfucker, enda usikize Rada Safi jo.
Mm. Usikize rada safi.
Sikiza kina Ikechukwu. Iki yani hii ninja has rhymed, akina Flea, Inner Peace.
Mm. Mm.
Hiyo album jo.
Bless up, bless up, man.
Nigga hapo
Bless up.
Inner Peace ndio ile nilikuwa, but I think Inner Peace is the one I was talking about.
umeandika. Inner Peace wameduna mse fulani hapo.
Na mse fulani, yeah. So that's the one, the rhyme pattern changes after every four bars. That's the one I was talking about.
Hiyo si ndio kuna ile sijui siwezi fungua roho na sina, yeah, kitu ka, yeah, some
Kama sina keys.
Yeah.
shit, some shit, some shit.
Ilikuwa niko na study vilikuwa inaenda ina change after every four bars.
Yeah. That's what I kama ni on a normal verse, mi ni four bars, itaweza kuwa na rhyming fulani, then the next four bars na I flip.
Whatever the rhyme pattern inaishia hapa. Yeah. So when I flip, but what is usually interesting is when you are flipping, the word you choose to use from the beginning so that you go connect to another rhyme.
After four. Yeah, you choose to nini najua.
Vitu nani alikuwa akifanyaga MF Doom.
Yeah.
Hizo ndio waga zinanibamba.
Alafu hiyo jina Ouko, hiyo jina yenyu Ouko pia ilikuwa jina ya malyricist, because another lyricist ule aliretire, I guess, courtesy of Pinye pia ni Mr. Mr. pia unajua kaitwa Ouko.
Mr. Huko. Mr. Unajua Mr.
Na ninja ilikuwa kana ma lines zingine jo, alikuwa anasema mi abuse drugs.
Unajua kwa watu wote wa wapi ule mse tumebakingi tukiwa mabeste naye mpaka tunaongeanga like kila every time ni Mr. Mr. Tunaongeanga naye every time, hata nikitoa nini kali, hebu ni show, unaona kina nani. Mr. is a very interesting guy, yeah.
Yeah, jo. Yeah, hiyo ninja jo. Kwanza kuna ingine, the last bar yake ile nilisikia bado mkumbuka ni kwanzia nikuwe mchanga niko najua vile niko so ill. Alikuwaga na hizo. Alikuwaga. But yeye unachikia hao ni marappers wale walikaa wakaona hii game haiwezi.